Hello my beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu, na kama we mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, kwanza tunaomba kwanza usubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo tumekuja na mada nyingine kabisa. Leo tumekuja na vitamin C kwa ajili ya ngozi yako. Kama wewe mwanamke na unahitaji kuwa na kangozi fulani hivi cha kisuperstar, tafadhali tumia hii vitamin C ya chungwa kwa ajili ya ngozi yako. Chungwa hili kwanza linasaidia sana kufanya ngozi yako ing'ae kiasili zaidi, na pia inafanya ngozi yako kuondokana na zile chunusi ulizokuwa nazo, na pia inafanya ngozi yako kung'aa kama glass, na pia inafanya ngozi yako kushine. Yani hata kama usitumie cream, ukitumia hili chungwa litakusaidia wewe ngozi yako kuwa nzuri na kuwa yani perfect kabisa kwa kutumia njia hii ya asili na salama kabisa ukiwa nyumbani kwako. Ila cha zaidi unahitajika kuwa na chungwa kama hili la kwangu ambalo unaona hapa katika video yangu. Chungwa lina vitamin C. Kama tunavyojua vitamin C katika ngozi inasaidia sana kufanya ngozi yetu iglow, ngozi yetu ing'ae, ngozi yetu ipendeze, na pia ngozi yetu hata ukipita sehemu uonekane huna shida ya makeup wala kitu chochote kwa kutumia chungwa tu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Sasa karibuni na muendelee kuangalia video hii ili muweze kujifunza namna ya kutengeneza chungwa kwa wewe mtoto wa mjini, mjanja wa mjini, kwa ajili ya ngozi yako. Vifaa utakavyovitumia, unahitajika kuwa na chungwa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pia unahitajika tuwe na maji, hakikisha maji yako yawe maji safi na salama. Pia tunahitajika tuwe na mafuta, na haya ni mafuta ya olive oil ambayo yanahitajika pia yawepo katika somo lako hilo na katika mafuta yako haya. Leo nawatengenezeni serum ya ngozi yako kuweza kung'aa. Pia tunahitajika tuwe na fish oil. Fish oil ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako. Kama unahitaji kuonekana una miaka 15 wakati una miaka 30, tafadhali fish oil iko kwa ajili yako. Itafanya umri wako kila siku uonekane mdogo wakati wote, muda wote kwa kutumia fish oil. Kwa hiyo hivi ndio vifaa ambavyo tutavitumia leo kwa ajili ya kutengenezea dawa yetu au mafuta yetu au selamu yetu ya asili kabisa ukiwa nyumbani kwako. Jinsi ya kutengeneza. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na maji. Tunaanza na maji. Baada ya hapo tutachukua chungwa la kwetu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hilo ni chungwa langu ambalo tutalitumia katika hiyo selamu yetu. Baada ya kupata chungwa hilo, utaanza kuosha chungwa lako hilo taratibu kabisa. Baada ya kumaliza kuliosha vizuri kabisa na kutoa uchafu wote au vumbi lote katika chungwa lako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia utachukua tishu ambayo utakata size ya tishu yako ambayo wewe unaohitaji. Mimi natumia hii hapa. Baada ya hapo utafuta chungwa lako kwa kutumia tishu yako. Baada ya kumaliza kufuta chungwa lako hilo kwa kutumia tishu yako, kinachofuatia sasa utachukua sahani yoyote ambayo uko nayo. Ya kwangu natumia sahani hapo. Utachukua uma au kisu ambacho wewe uko nacho, ila kwa mimi nitatumia uma. Nitachukua chungwa langu, nitatoboa chungwa langu. Baada ya hapo nitatumia vidole vyangu kwa ajili ya kumenya chungwa langu. Hakikisha unamenya vizuri kabisa na size ambayo wewe unaitaka, na hakikisha kuwa na maganda ya kutosha. Utoe maganda yote kwa kutumia viganja vyako vya mkono. Baada ya kumaliza kukata, kutoa maganda yako yote katika chungwa lako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nimetoa maganda yangu, na utakuwa unayaona namna Fanana. Sasa hili tutaliweka pembeni na tutatumia maganda. Baada ya hapo utaanza kukata maganda yako katika vipande vidogo vidogo. Baada ya kumaliza kukata maganda yako hayo katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utachukua kopo yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hakikisha kopo yako hiyo iko kavu. Kwa hiyo utaifuta kwa kutumia tishu, au kwa wewe pia unaweza ukatumia kitambaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya kuwa na kopo yako safi kabisa, utachukua maganda yako utaweka katika kopo yako. Baada ya kumaliza kuweka maganda yako katika kopo yako hiyo, utachukua mafuta yako, mafuta ya olive oil, utaweka pia katika maganda yako. Baada ya kumaliza kuweka mafuta ya olive oil katika maganda yako, pia utachukua mafuta ya fish oil ambayo utatoboa kiasi kidogo, na yenyewe pia utaweka katika maji yako hayo. Hakikisha kuweka nini moja tu ya mafuta yako hayo ya fish oil. Baada ya kumaliza kuweka hivyo vizuri kabisa, tafuta kijiko kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nimetafuta kijiko changu. Utakoroga vizuri mafuta yako hayo. Na baada ya kuwa unayakoroga yatakuwa yako kama hivi. Baada ya kumaliza kuyakoroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna nilivyokoroga, kinachofuatia utafunga mfuniko wako huo, utachikicha. Baada ya kumaliza kuyachikicha yatakuwa yanafanana kama hivi. Baada ya hapo utachukua hii kitu na utaenda kwenda katika sehemu yoyote ukiwa umeifunika sehemu zote hizo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utakuonyesha mfano. Mfano hii hapa ni taulo ya jikoni. Ni mfano hii hapa, utaenda kuifunika kama hivi. Alafu utaenda kuweka sehemu ambako labda kwenye drawer, unaweza kuweka kwenda kwenye drawer au kata kwenye begi, sehemu yote ambayo kutakuwa mwanga haupenyi na mwanga hauingii. Baada ya hapo utaacha mafuta yako hayo kwa muda wa siku 10 pasipo kuyafungua au kuyaonyesha, yani kuyatoa. Au pia unaweza ukayaacha kwa muda wa siku 14 au mpaka siku 21. Baada ya siku hizo sasa mafuta yako hayo, baada ya siku hizo 21, sasa mafuta yako hayo yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Namna ya kutumia vitamin C yako hiyo, tutumie vitamin C yako hiyo kupaka kidogo katika ngozi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hii itasaidia sana kumoisturize ngozi yako, kung'arisha ngozi yako na pia kufanya ngozi yako kuwa teke wakati wote, muda wote. Kwa kutumia njia hii ya asili kabisa na salama kabisa. Baada ya zile siku 10 ambazo nimekwambia hapa katika video yangu, unaweza ukaondoa maganda yote ambayo yako katika hii kopo yako. Ukikosa mafuta ya olive oil, unaweza ukatumia mafuta mengine yoyote yale, lakini tafadhali usitumie mafuta ya nazi. Unaweza ukatumia mafuta ya mnyonyo, au pia unaweza kwa njia hii unaweza kutumia mafuta ya ndimu, kwa sababu mafuta ya ndimu ni mazuri sana kwa ajili ya ngozi yako. Hivyo basi, tumia mchanganyiko huu kupaka katika ngozi yako pindi tu utakapokuwa unakwenda kulala, na hii itasaidia sana kung'arisha ngozi yako, kutoa taka katika ngozi yako, kufanya ngozi yako kuwa kila siku kuonekana mdogo, na pia kufanya kuondoa zile mabaka uliokuwa nayo, pimples, yani chunusi, na pia wale ambao wako na madoa katika ngozi yao na pia ngozi ambazo zimechoka, wakitumia njia hii itawasaidia sana kwa ajili ya ngozi zao. Njia hii ni nzuri sana na inasaidia sana. Mimi ya kwangu nimetengeneza ndo haya hapa na nitayatumia, ninayaweka kwa muda wa siku Mwezi mzima ya kwangu nitayaacha. Baada ya hapo nitapata serum nzuri kabisa. Na serum hii pia unaweza ukachanganya pia hata kwenye lotion. Na kama mtu anataka kuchanganya kwenye lotion yake, atachota kijiko kimoja. Baada ya kukaa utachota kijiko kimoja utaweka katika lotion yako. Itafanya ngozi yako ing'ae, ipendeze kiasili zaidi. Yani utapendeza kiasili pasipo madhara yoyote. Yani sio kama umejichubua, yani unang'aa, unapendeza, unakuwa mdogo, unakuwa mzuri kwa kutumia njia safi na salama kabisa. Jaribu kutumia, huenda wewe ikakusaidia kama ilivyonisaidia mimi, ila wewe sijajua kama itakusaidia. Hivyo ni nzuri sana, na wewe una chaguo lako, aidha kutumia au pia unaweza usitumie. Tafadhali subscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora kama utakuwa umependa, na pia shika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, like video yangu, na pia usisahau kushare video hii kwa watu mbalimbali, marafiki, mashoga zako pamoja na familia yako, wajifunze namna ya kutengeneza ngozi na kutengeneza serum wakiwa nyumbani kwao. Karibu sana na ninawapenda sana. See you next time. Bye bye.